Unga bwana hauna kipimo, kwa sababu mtu anaweza akatumia kadri siku zinavyokwenda ile dozi inavyokuwa inapanda. Leo mtu kavuta kete mbili ujue, kesho akivuta zile mbili ujue ataona kama hazimtoshi, itabidi aongeze tena kesho tatu. Kwa hiyo anafikia mtu kwa siku anaweza mtu mmoja akavuta hadi booster kwa na kiwango cha hela anachokipata. Ndio maana unga unasikia unga unatia hasara, si unafilisi, unafilisi kweli. Kwa sababu unga unajua hamna kipimo kama pombe mfano, mimi naona kama pombe mnaweza kali, lakini unga jinsi unavyojizoesha ndio vile jinsi unavyokuwa unapakia ule mzigo. Yaani kama una uwezo wa kuvuta kete mbili leo, lakini ukajizoesha mwisho wa siku ukawa unavuta kete 20 kwa siku na zinaisha ujue. Na unakuwa kama hujafanya kitu. Kesho yake ukija kuvuta kete 15 usikii chochote. Labda uvute 20 kama zile. Tena mna mtu anasafa kama avuta unga. Mwanasafa vibaya sana, unaumiza sana vichwa. Ila ndio hivyo tu.
Mimi biashara yangu ya unga mkubwa kwa siku labda nauza kete 50. Kete mimi nauza 2500. Napewa na tajiri yangu, mimi mwenyewe malipo yangu yanakuwa labda shilingi 10,000. Katika 10,000 nategemea na mauzo yangu kwa siku nauza bei gani. Kama kwa siku nikiuza labda paka cha moja napata shilingi 10,000, nikiuza paka cha mbili napata shilingi 20,000. Inategemea na jinsi ya biashara inavyokwenda.
Mimi nilianza kwa kusniff, ilikuwa kokeni. Kwa hiyo nikaanza kokeni, kokeni, kokeni. Kwa hiyo baadaye hela una labda unakutana msichana unajuaga huyu naye anatumiaga. Unamwambia shoga yangu sina hela. Vipi tunapiga? Anakwambia twende. Kaanza sasa kuingizwa kwenye heroin. Lakini uvutaji pia wa heroin niliokuwa navuta ni cocktail. Natia sigara na unga. Mimi nimetumia kwa muda wa miaka hata 10.
Hapa nimeingia tu kama inakuwaka mtu wote anaingiaka kwenye style moja hivi, tumeingia, nilikuwa nawavuta navuta, lakini nimeona niongeze chochote do inaniendelea tu kunipa tu maumivu maumivu maumivu.
Chanzo cha kuvuta unga mie nilikwenda Zanzibar, nikaa naingia maklabu, mabichi huko, nikakutana na wazungu, wakanichukua wazungu, nikaa naishi nao. Nikaenda South Africa, mzungu baadaye kanifundisha madawa. Alivyonifundisha madawa kulevya, baadaye alivyoniona nimechakaa akanikimbia.
Yani nilikuwa mvutaji unga, navuta unga. Naona nilikuwa yani navuta unga, nilikuwa na mimba, nilikuwa nateseka. Navuta na mimba yangu mpaka nimejifungua, nipo katika unga. Mwanamume ameniingiza katika madawa ya kulevya. Ndio nikavuta vuta kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka huu.
Mimi nilikuwepo sivuti madawa, ila katika mambo ya changamoto tu, mambo ya maskani, nikajikuta nimeingia kwenye madawa kuvuta unga, na kweli nimelostika kweli, nimelostika kiafya, nimelostika kipesa kwa ajili ya kuvuta madawa. Madawa kweli yatumia gharama nyingi sana, utahangaika usiku kucha na mchana utafutia kuvuta tu madawa. Nilikuwa siogi, nilikuwa sifui, pensi hiyo hiyo, fulana hiyo hiyo.
Siku niliyoanza kuingia kwenye unga, niliwakuta wakubwa zangu wanavuta yale maunga. Na mimi siku kuwaomba, wakaniambia mdogo wangu huu ni unga, hebu na mimi niuvute, maana tulikuwa tunavutaga bange. Na mimi nilivyopewa ile kuonja tu nikaona da, unga kweli mzuri. Na mimi ndo nilipoingia kwenye majanga ya unga hayo. Mpaka ndo kupata vyama hivi sasa, tukawa hela yenyewe tunatafuta kwa ugumu, tukawa tunaenda kuiba barabarani huko, michezo yetu ya ndole, tulikuwa tunapiga ndole kwenye madaladala. Ndo mavyama akanikuta kupasuliwa pasuliwa mdomo, mapengo.
Nilikuwa mcheza mpira. Nilicheza Twiga kwa muda miaka hata 4 au 5. Nikaja nikakutana na swaiba yangu hapa, nikampanga mazingira bwana, kwa sababu kwenye mipira yetu tulikuwa tunavuta vuta bangi. Kwa anavuta vuta bangi na yale madawa, kwa hiyo huyu alikuwa havuti wala hajui. Kwa hiyo nikaja nikamwambia bwana hii bangi, kumbe ameshajishughulisha na madawa yeye hajui. Nikawa nakutana naye mtaani nampa madawa, navuta, yeye ana shughuli zake anafanya, haelewi kitu anachotumia. Kwa hiyo imeendaenda mpaka kuja kujua madawa, nishamharibu na mimi nishaharibika.
Mimi nilianza madawa ya kulevya ni bilisi, kwenda maskani napewa bangi, kumbe nimechanganyiwa. Basi nishaingia kwenye uteja. Nikaa nikija natoa 2000, bangi 300, lakini mimi natoa 2000. Nasagiwa ile mwangu moja, nanyonyolewa, navuta. Swali satale, nalala natinga.
Ah, mme wangu njoo mezani. Njoo mme wangu.
Mimi nilikuwa siendi kwa pusha, namtuma mtu. Nampa hela, anaenda kwa pusha, akienda kwa pusha pale labda nampa buku, kwa hiyo akija ananipa mimi. Kwa hiyo bila mimi, kwa hiyo huwezi kujua yani kwamba mimi mteja. Kwa sababu niko navuta, niko ndani kwangu, nalala, napumzika, lotion napaka, yani iko ipo hivyo.
Siku ukiniibia tu najua hii bangi sio unga. Sitingi. Ah, bwana mwanangu nirudishie langu. Oya, inakuwaje mambo haya? Tunaibiana wenyewe kwa wenyewe kweli? Ah, haiwezekani bwana. Lakini ukinisagia tu pale, ukiniwekea tu mimi najua hii kitu konki.
Sasa katika nani na kazi ni shida kwenda, nikawa najisikia uvivu kwenda kufanya kazi hivi hivi, nataka nikae mtaani ni relax kutokana na madawa yashaniingia. Kazi nikafukuzwa. Kuja kufukuzwa kazi nikawa ni mtu wa mtaani. Kama mtu wa mtaani naishi hivyo hivyo, tunapata hela katika mazingira magumu.
Kilichonisababisha nitumie madawa ya kulevya, nilikuwa ni mvutaji wa bangi, natumia madawa ya ulevi wa bangi. Kwa hiyo nilipokuwa natumia ulevi wa bangi, nilikuwa navuta sana bangi. Kwa hiyo nilipokuwa navuta sana ile bangi, sasa nikawa tena imenizoea tena, sipati stimu ya ile bangi. Si unajua kile nikivuta sipati stimu. Matokeo yake nikaingia kwenye ushawishi wa kwenda kujaribu kuvuta unga.
Si bwana bangi tunatutia mieusho bwana. Funo na mimbo mkivuta na yetu kama vipi tusagie kidogo kweli au sio bwana, katika ile pipi tukalifumua pipi moja, akata kipinchi nini tukasaga. Umeona akatusagia vizuri nini, baada ya kutusagia au sio bwana, akatengeneza tensi kila mtu wa kwake, akalitia huko akalitia huko akanyonyea. Umeona bwana, akanyonyea akanyonyea, tumekana ganja kidogo tukatunamoka. Umeona bwana, baada ya kumoka siku ile sasa uso bwana ile kumoka siku ile sasa ilikuwa ile, si unajua yani mpaka mimi mwenyewe mpaka nikarudisha change, mimi mwenyewe mpaka nikacheua ile siku first time when. Lakini sasa japokuwa nilikuwa nimecheua, kesho yake baada ya kuvuta bangi, mimi bangi nikaona inambii kitu. Umeelewa bwana? Sababu nilicheua, lakini kuna hali fulani ilibakia baada ya kucheua, nilikuwa kama natinga. Yaani nilicheua, lakini kuna hali fulani ilikuwa imebakia, ilikuwa hali fulani ya mtingo ambao ndo yani nzuri kishenzi, yani nilielewa.
Sasa kwenye kuvuta unga sasa nikawa ndo napata stimu ile ile, yani unga ninalewa vizuri, nabembea, si unajua ile. Matokeo yake kuingia kwenye ulevi wa unga sasa ndo ukaniumiza sasa, ukaingia kwenye damu. Matokeo yake kila siku nilikuwa nikikosa unga na yani naumwa, nikipata ile unga ndo siumwi sasa, niko vizuri. Sasa ndo ukanilemaza sasa, ndo nikawa mtumiaji sasa wa unga mpaka leo.
Cocaine sikutumia, nilitumia heroin na kwa sababu ya kusniff. Sababu unaposafiri una sniff kuzuia choo kutoka nyongo, kama ATM hupati choo. Ndio hicho kilichokuwa kinasababisha mpaka nikaingia biashara madawa, kwa sababu mimi sikuuza. Binafsi mimi sikuuza, ila mimi niliagizwa, nilipofika unawapa wenyewe husika, wao wanapewa hela yako. Basi na sikutaka kuchunguza sana makubwa bwana mimi bwana, mradi kwa sababu mimi kilichonileta na hiyo pia nilifanya kutokana tu na ile hali jinsi ilivyo na ilivyonikaba, na nilikuwa kile nikitafuta kazi mpaka upate mtu akushikia mkono mdhamini, sio tu uende tu ukapewa kazi. Lakini ingekuwa nimepata kazi hata pia nisingesafiri kufanya mambo kama hayo. Yaani nimefanya vile kutokana na familia yangu, tulikuwa nalala nje kabisa na wadogo zangu.
Kwa naumia, mvua inanyesha, unakaa kwenye baa za watu, wengine wanakufukuza nini. Bana njoo, ukienda ukipata hela bwana, ukaambiwa kwamba unaweza ukawa addicted, ukaambiwa kwamba unaweza ukaenda jela. Mimi nikajua ukienda ukirudi, hela tu, kutokujua nawe pia mitihani na maisha, ukajua ukienda hela itanisaidia kuangalia familia yangu, kumbe unaingia kwenye majanga mengine ambayo hukutegemea.
Kuna kitu moja si inawaumiza nini? Arosto. Ulali hata usingizi unakuwaga baadaye. Zamani kama ulikuwa uvuti unalala toka hata saa 5 ndo naamka au saa 6, lakini imekuwa kabisa saa 2 asubuhi au saa 1 asubuhi kuwa ushaamuka, kuwa zote 10,000 kia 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 kwa mzungu. Wow.
Mwili wake unamuuma, tumbo linauma, kichwa kinauma, kila kitu kinauma, mgongo unauma, hali ngumu. Maumivu ya drugs sio ya sport sport. Kwa hiyo akili automatically itakuja. Si unaumwa na unajua kwa dawa ni kitu fulani, ndafanyeje?
Dawa hata ndugu yako kaka yako akupendi, akishasikia jirani, bosi wako akupendi, akishasikia tu unavuta dawa akutaki asilani. Yaani mimi ninapopata hela nyingi na ndio uvutaji unakuwa mwingi. Nikikosa hela kwa siku naweza kuvuta hata robo mbili, hela sina. Lakini nikipata laki navuta yote inaisha. Uvutaji wangu.
Unga unazalisha tabia zingine ambazo mtu alikuwa hauna, zinazaliwa kutokana na uteja. Mtu labda alikuwa na mwanzoni kwa sio mwizi, kitu kuja kuwa mwizi. Si kupata hela. Umeona bwana, kwa mara moja sasa mimi nikaja kuwa mwizi, nikapata mabalaa jela nini jela, nikaja kupata kesi, nikaenda mahakamani South Africa, sheria zao kesi ikikushinda unajua unapigwa arbitration. Yaani maana yake mara kwanza ilikuwa ni ufungwe kule, unapigwa arbitration, mimi nikarudishwa. Nikaletwa Bongo hapa. Huko kuletwa Bongo hapa na vile tayari nilikuwa ni mteja, kwa hiyo hapa ndo tukaendelea na hali ile ya kuuza tena na kuvuta kuuza kuvuta kuuza. Kwa hiyo uuzaji wangu mimi ni uuzaji kama wa kuzungusha ili tu nipata mzunguko wa kuvuta kiurahisi na kupata hela ya kula basi, lakini sio ule uuzaji wa kuendelea ule.
Once ukishaingia kutoka ni ngumu mno. Ukishaingia tu kurudi nyuma ni ngumu mno, na inakuwa tena sio starehe, yanakuwa mateso. Mimi nilikuwa chozi na nitoka kila siku, still hadi leo nakunywa dawa bado still chozi linatoka. Namwambia Mungu, naomba ubadilishe maisha yangu kwa wema, nirudi kuwa kama yule uliomuumba wakati natoka tumboni kwa mama yangu, sio kwa kuishi kwa kutegemea dawa au kwa kuishi vipi.
Mimi nikiingi nenda niende road yani kwamba ni kwenda kuiba. Tunaenda kuiba hivyo hivyo tunajifundisha, hata kama nilikuwa siwezi kujifundisha, nilikuwa najifundisha hivyo hivyo yani ili nipate tu ile hela ya kwenda kununua yale madawa. Wewe nilikuwa nafanya hivyo hivyo, naenda naiba, nakuja na kwenda kwa huyu mtu wangu, tunaenda tunavuta madawa.
Yaani drugs hata uwe na milioni 10 ni itaisha tu. The way unavyopata pesa ndo the way speed ya kuvuta inaongezeka. Msharafu ambao ni heroin utavuta, hutatumia hela nyingi sana. Of course umevuta sana, let's say umetumia hela nyingi sana kwa siku laki, kwa sababu msharafu utavuta, tafika stage utatinga, yani utaki tena ile. Unaona kuta mateja wanasinzia ile hivi, labda mtu umevuta sana, si unaona huko mababani wanasinzia hivi.
Baada ya kuchanganyikiwa na madawa,